Kwenye nchi yako ya ahadi, ili wakakuzalie, waje wakuzalie kina Daudi watakao kuwa wafalme wenye nguvu. Kupitia kina Daudi uje uzaliwe wokovu wa familia yako kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema naenda kwenye njia yangu, sema naenda kwenye njia yangu, sema naifuata njia ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Haleluya. Sio maana adui hakuzuii hivi hivi. Paulo anasema tutaka kuja kwenu na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kwa nini? Kwa sababu shetani alijua kwamba hawa jamaa wakiendea hii njia. Ngoja nikwambie, unaposema ulimwengu wa roho unafanya kazi hivi. Unaposema hivi, sijisikii kufanya, najisikia kufanya hivi. Huko kujisikia umekutoa wapi? Maanake ni ulimwengu wa roho unatenda kazi. Ndio maana mtu anafanya biashara, wateja sio kwamba hawaji, wanakuja, wanaangalia bidhaa hiyo, wanaiangalia, wanaacha, wanaenda kwa jirani yako, bidhaa hiyo wanachukua na wanaondoka. Kwa nini hawakujisikia? Ulimwengu wa roho umewasemesha, umewasemesha, umeweka vizuizi kwenye hiyo njia, kwa sababu wangekupa hiyo fedha ingekusaidia wewe kuinuka kibiashara na kuinuka kiuchumi, lakini njia yako inawekewa vizuizi ambavyo vizuizi hivyo kuondoka kwake. Ndio maana sasa baba yetu akatuambia ni saa ya kufunga na kuomba ili tuondoe adui aliyekaa kwenye njia. Na leo na kesho, kesho kutwa na siku za mfungo tutamwondoa adui wa njia yako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, adui wa njia yangu, njia ya biashara, njia ya kazi, njia ya maisha yangu, njia ya masomo ya familia, njia ya baraka, uliyekaa kwenye njia, ewe adui, lazima uondoke. Sio na kuomba, ninakuagiza uondoke kwenye njia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia njia yangu, achia njia yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Basi inawezekana tunaposema tu njia, kumuondoa adui wa njiani, kuna mtu mwingine anakuwa haelewi sana. Njia ni ile namna tu kwamba ufanye fanyeje ili ufike wapi, upitapiteje ili uende wapi. Ndio maana ukiangalia Biblia, wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika mbele kidogo kukawa na njia mbili. Njia moja inaitwa njia fupi, njia ya Wafilisti. Njia ya pili ni njia ndefu, ni njia ya jangwani. Unawaza zilikuwa zimechongwa kabisa, zina rami, zilikuwa zimechongwa kabisa, angalau zina moram, zimechongwa kabisa, hizo njia zinaonekana. Jibu hamna. Haleluya, haleluya. Jibu lake kwamba kuwa na namna mbili, wakatishe, lakini njia ya mkato, namna ya kukatisha ni ya vita kubwa. Wafilisti hawaangalii sura ya mtu, hamna wanayemjua. Haleluya. Lakini namna nyingine ni ya kuzunguka. Ujifunze hatua kwa hatua, ujifunze hatua kwa hatua, kisha uingie kwenye nchi yako ya ahadi. Haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi. Tulio wengi hapa angalau tumepitia hata darasa la pili, la tatu, la nne hivi, ndio Kuna hesabu zinaitwa za kugawanya. Hesabu za kugawanya huwa zina njia mbili. Haleluya. Zina njia ngapi? Kuna njia ya kwanza ni njia fupi, yenyewe unaangalia tu unajaza jibu. Na njia ya pili inaitwa njia ndefu. Onyesha utaratibu gani umetumia ambao ukapata hii. Haleluya. Unanielewa eh? Ndio maana njia ya mafanikio, sio kila aliyefanikiwa amepita njia ya kimungu. Hatuhitaji matokeo peke yake, tunahitaji namna gani umetumia ukapata hayo matokeo. Ndio maana Namna ambayo tunataka kuifanya ni kufunga na kuomba ili tumshughulikie adui wa kwenye hiyo njia aondoke na sisi tupate matokeo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama matokeo ya biashara, si hata waganga wa kienyeji si wanachuma ulete, unatengenezea mtu anatengeneza ilizi ya chuma ulete, baada ya siku baada ya muda ana fedha nyingi. Hata waganga wa kienyeji wanatoa majini, yanaita wateja, yanaita watu, yanaweka mvuto. Issue sio matokeo. Tunahitaji njia. Hebu mwambie mwenzako tunahitaji njia. Tunahitaji njia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa, namna mwingine njia yako wewe ni mawazo tu. Ni adui amekuzuia kwenye mawazo tu. Kila ukijaribu kuwaza namna gani uanze biashara, giza totoro inatokea mbele yako. Anakuhamisha hapo, anakuleta kwenye familia. Anaanza kuonyesha kwenye familia yenu nani mfanya biashara. Nani mfanya biashara? Unaanza kuangalia huyu fulani, yeye anafanya tu hivi, fulani yeye yuko hivi, fulani yeye yuko hivi. Lengo lake ni kwamba sio kwamba usianze biashara, amekaa usione njia, kwa sababu anajua njia yako ipo kwenye mawazo. Sasa mawazo mengine yanatoka kwa watu. Adui anasimama kati yako na kati ya hao watu ambao wana mawazo, anakaa pale katikati. Sio kwamba huonani nao, unaonana nao, ila unachokizungumza ni cha tofauti tu ambacho hakiwezi kikaja kulileti na wakupe hayo mawazo. Hakifanani kabisa, yani ni mbali, ni mbali kabisa. Naishia tu kuongelea, kuzungumzia mambo ambayo ni ya mbali na mambo ya biashara. Haya, haleluya. Mnaishia tu kuongelea mambo ya fulani, sasa hivi yuko wapi? Ah, fulani bwana sasa hivi yupo kijiji fulani hivi, kijiji fulani analima. Ah, fulani naye bwana alipatwa na matatizo, yuko sehemu fulani, fulani naye bwana 1 2 3, sawa sawa sawa. Bwana nawahi mahali, anaondoka. Maana yake nini? Adui amezuia njia yako. Amezuia njia yako. Hatuna maana ya kwamba eti adui ndo amekaa kwenye njia yako, yani huwezi kupita. Hivyo sio hivyo. Amen. Sasa nimalizie na jambo moja. Adui wa njiani, kumwondoa adui wa njiani. Fungua kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli sura ya 9. Tusome kuanzia mstari wa 20. Hii ni sura ya mfungo wa Danieli pamoja na kuomba. Lakini Danieli alikuwa anaombea nini? Danieli alikuwa anaombea njia ya kutoka Babeli kwenye uhamisho. Sio yeye tu, yeye na wote waliochukuliwa uhamishoni. Amen. Tusome sasa kuanzia mstari wa 20. Anasema hivi: basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Haleluya. Yaani Danieli amefunga na kuomba, alafu akiwa katika ndoto zake, inawezekana ile siku ya kwanza ya maombi yake akaona kuna malaika amerushwa kutoka mbinguni kuja duniani. Haleluya. Amerushwa na Mungu kuja duniani. Lakini akashangaa huyo mtu mbona atokei? Hebu tusome sasa kuendelea hapo chini. Mstari wa 21, 22. Akaniagiza akaongea nami akisema, E Danieli, nimetoka sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Haleluya. Sasa hiyo tuishie hapo, twende sura ya 10. Twende sura ya 10. Sura ya 10 tusome kuanzia ule mstari wa 11 kwa ajili ya muda. Anasema hivi, akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Haleluya, haleluya. Unaona sasa kwamba malaika amemtokea mara ya kwanza, amempasha habari. Amen. Akamwambia 1, 2, 3. Baadaye Danieli anafunga, anaanza kuomboleza mbele za Mungu, anaomba sasa, Mungu tutoke kwenye hii nchi, turudi kwenye nchi yetu. Malaika akatumwa tena siku ya kwanza hiyo hiyo, lakini aliporushwa tena kutoka mbinguni akanasa angani hapo. Njia ya malaika ikazuiliwa. Njia ya malaika ikafanyaje? Ikazuiliwa. Huwa anawaza jambo moja, hebu sema amen. Yaani huyu huyu Danieli ndiye huyu aliyekuwa na imani ya kwamba hata nikitumwa kwenye tundu la simba bado siwezi kumwacha Mungu, tatoka tu kwa salama. Haleluya. Huyu huyu Danieli anatokewa na malaika, anamuona malaika nguvu zinaisha. Unawaza malaika alikuwa anatisha kiasi gani? Anatisha sana. Hasa kama anatisha sana, jamaa wamemzuia angani. Unawaza biashara yako inatisha sana. Haleluya. Unawaza kama malaika amezuiwa angani, ni kiumbe huyu ametoka mbinguni. Yaani sekunde hiyo hiyo ametoka mbinguni, sekunde hiyo hiyo anazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako amka. Mwambie tena amka. Njia inaweza kuzuiliwa. Malaika kutaka kuja kwa Danieli anataka, ila njia imefungwa. Ndugu yangu, Danieli alichokuwa na kihitaji kimeshatumwa kwa mkono wa malaika, ila malaika amezuiliwa. Kuna mambo uliyoyaomba yameshaachiliwa tayari, yapo duniani hapa tayari, ila aliyeshushiwa amezuiliwa, sikutane na wewe. Amezuiliwa, asiongee na wewe. Ndipo hapo adui ana kawaida ya kuwatengeneza watu na kuwafanya kutengeneza mazingira uwaone kwamba wale watu wema kwenye maisha yako ni wabaya na wale wabaya uwaone kwamba ndio wazuri, ili wakati fulani ukifika wa Mungu kukusaidia, wale wabaya ndo wale wamekuzunguka, halafu wale wazuri wako mbali na wewe, halafu wale wabaya watakapojua ni wakati wa ubaya watakugeuka, utashangaa na wenyewe unajikuta huko mwenyewe. Sasa unatamani, jamani, jamani, Pastor Saganda angenisaidia, lakini uko mbali na wewe. Ulishamuona kwamba ulishamsikiliza adui, alishakutenga naye. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyekaa kwenye njia, leo nakufyeka, leo nakufyeka, achia njia, achia njia kwa jina la Yesu. Sema achia njia yangu, achia njia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kilichomsaidia malaika ni malaika mwingine. Unielewe sasa, msaada wa njia yako kufunguka ni kule juu. Ila kwa nini malaika mwingine anakuja kutoa msaada? Kwa sababu mtu bado anaomba. Ombeni bila kukoma. Ndio maana halisi, ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Amen. Uombi, shida sasa ni kwamba unaomba halafu ukipata unaacha kuomba. Unaomba ukiona mpenyo kidogo unaacha kuomba. Tujifunze kwa njia ya wana wa Israeli. Kikwazo cha kwanza, bahari ya Shamu, wameomba wakavuka. Wakakutana kikwazo kingine, wakaomba wakavuka. Wakakutana kikwazo kingine, wanaomba wanavuka. Wanakutana mpaka na mto Jordani, na penye wakaomba na Mungu akaleta ufumbuzi wakavuka. Omba bila kukoma, Mungu ataleta ufumbuzi kwa jina la Yesu. Omba bila kukoma, Mungu atafungua njia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa tunataka twende tukaombe, tushughulike sasa na adui aliyekaa kwenye njia, adui wa njiani. Hebu sema adui njiani. Sema tena adui wa njiani, na lazima aondoke. Yaani kama adui wa njiani, njia ya Gabrieli angeondolewa siku ile ile ya kwanza. Kama angeondoka siku ile ya kwanza, Danieli angepata majibu yake siku ile ile ya kwanza. Lakini kadiri alivyocheleweshwa, sisi leo tumejifunza, sisi leo tumepata ufahamu kwamba kumbe hata majibu ya mtu yanaweza yakazuiliwa njiani. Kumbe hata malaika wanaweza wakazuiliwa njiani. Kumbe hata watu wa maisha yako wanaweza wakazuiliwa njiani. Hebu sema nafungua njia kwa jina la Yesu. Sema nafungua njia kwa damu ya Yesu. Sema nafungua njia kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba tusimame. Tunataka kumuondoa adui wa njiani.
Tunataka tumwimbie Mungu wimbo mmoja wa kuabudu, alafu sote tutakwenda kuomba msamaha, kwa sababu kwa kupitia makosa, kwa kupitia dhambi, adui anapata nafasi ya kuzuia njia.
Mataifa yote yatakusanyika wapi mbele? Makabila yote watakusanyika wapi? Oh, watamwimbia Bwana, watamwimbia, haleluya, ye tutamwimbia, ye haleluya, sote tutamwimbia Bwana, oh, yeah, haleluya, tuliookoka na wasiokoka wote tutakusanyika hawapi mbele, tutamwimbia Bwana, tutamwimbia, haleluya, tutamsifu Bwana, tutamsifu, tutamsifu, haleluya, tutamwimbia Bwana, tutamwimbia, tutamwimbia, haleluya.
Sauti yako sasa, nenda mbele za Bwana, omba msamaha, mwambie Bwana, ikiwa dhambi zangu au makosa yangu au ya baba zangu yaliyotendeka yamempa adui nafasi ya kuzuia njia ya maisha yangu. Njia ya ndoa imekuwa ngumu, njia ya mafanikio imekuwa ngumu, njia ya uzao, njia ya kazi, njia ya biashara, ninaomba rehema. Nenda mbele za Bwana, omba msamaha. Imana makaramanduna mushi mama yarababu siti kaparamandu imuna mama kaparama shimana manda ita kaparama suyubu induna babu shatarababu siti imana mama kaparababa. Tunaomba rehema zako.
Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo, tunaomba utusamee makosa yetu. Yamkini kwa sababu ya makosa adui akapata nafasi ya kututoa kwenye njia. Baba, tunaomba msamaha kwa ajili ya yote, kwa ajili ya makosa yetu, kwa maana imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakanyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, na kuziacha njia zao mbaya, wewe ni mwaminifu na wa haki na kutusamehe na kuiponya nchi yetu. Baba, leo tunatubu kwenye madhabahu yako, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba Tusamehe Bwana ile dhambi aliyotenda wazazi wetu, ile dhambi aliyotenda baba mzazi, ile dhambi aliyotenda mama yetu, na ikaambatana na maisha yetu. Baba, tunaomba ututakase, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Umesema njooni msemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe. Wewe Mungu utakuwa nyeupe, utakuwa nyeupe kama theluji. Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba tutakase, tunaomba tutakase Bwana Yesu, kwa sababu ya mikono yetu ilimwaga damu, kwa sababu ya mikono yetu ilimwaga damu. Yamkini hatukujua, tuliyatenda matendo yasiyofaa tangu nyakati tulipokuwa tumeanzaliwa. Rabashete irakosa baba irianda masheterere indura makapora baba eriabashanderere indura mashada baba. Baba, tumekuja tena arabashete irandura makapara baba, kama ulivyosema katika Torati, karibia vitu vyote usafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi. Bwana, kwa sababu ya mikono yetu ilimwaga damu, kwa sababu ya mawazo yetu yaliwaza visivyofaa. Eraboshaba erianda baba sete erianduna bashebe yanduna makapara baba erianda basete induna mashababa. Imeandikwa, kwa sababu mlitenda dhambi na mkapungukiwa na utukufu. Erabashete induna makaparaba erianda masete induna mashata. Baba, tumekuja kwenye madhabahu yako leo, tumekuja kwenye madhabahu yako inayoitwa kwa jina lako, madhabahu ya ufufuo na uzima. Tunaomba tutakase, tunaomba tusamee, tunaomba tusamee. Areke paraba iyanda bashete induna makaparaba erabasete. Bwana, dhambi tulizozitenda kwa mawazo, kwa kutenda, kwa kufanya, kwa kutokujua, ila kujua, tunaomba tusamee Bwana. Induna bashebe, tunatubu Bwana Yesu, tunatubu Bwana Yesu ili uweze kutusamee. Tutubu Bwana Yesu ili uweze kutusamee kwa sababu ya makosa. Shetani akapata nafasi ya kutuondoa katika njia, shetani akapata nafasi ya kuniondoa kwenye njia ya biashara, shetani akapata nafasi ya kuniondoa kwenye njia ya uchumi. Eriabashara eriadabasete yanduna makatarara eriadabasete yanduna mushababa arabasete wararabandaba. Kwa sababu kuna watu uliwapa kazi, lakini kwa sababu ya makosa wakapoteza kazi. Baba, kuna watu walikutumikia wewe, lakini kwa sababu ya makosa wakaacha njia yako. Eriadabasete yandamashaba eriandamasekete. Baba, tunaomba utusamee, utuoshe Bwana, utusafishe Bwana Yesu. Ukasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ukamwambia Mtume Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini mimi ni hai. Eriabasete, kwenye madhabahu leo tunatubu Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana leo tunatubu Bwana Yesu. Induna mashete yandunu mukata eriabasete eriabashara baba yandamakapa erianamandabashete, kwa sababu ya hatua zetu, kwa sababu ya mikono yetu, kwa sababu ya macho yetu, kwa sababu ya kusema leo adui akapata nafasi ya kutushtaki. Eriadabasete, kama ulivyosema, ole wa nchi na bahari, kwa maana mshtaki wa ndugu zenu ameshuka kwenu, yeye awashtakie mchana na usiku. Induna mashete, yamkini hatukujua, kumbe makosa tuliyofanya shetani akapata nafasi ya kutushtaki. Leo tunatubu na kuacha, na kutubu na kuacha. Eriabashete induna masharara eriabasete yandamakaparaba raboshaba.
Tututurobokopo yatakapasete ramama shata na makapa ekoporamando na makapa rabasatutu na makapa imana makapa shete randa na mama baba eratokushate na mama imana makapa baba tunakusihi Bwana reka para baba uturidie tena emashatagaba usimame upande wetu tena emana makapa baba usimame hikapara baba pamoja na sisi tena emashuto na mama yandu na makapa baba eriamasoto na makapa inde na mama kapa. Tumetambua Bwana ya kwamba njia zetu zimezuiliwa emashondo na mama yandarala kapa baba eriamasoto na makapa ikapa shete yarabakapa ramando urabashata na makapa ikapasato na makata. Lakini imeandikwa wewe ukiwa upande wetu Bwana, hakuna atakayekuwa juu yetu, hakuna atakayekuwa kinyume chetu. Shatakapa iranda kapa rabanda iriabashato na makapa. Tunapokea neema imashata na mama ya kumwondoa adui imashoto na mama. Tunapokea neema ya kushindana adui wanjani emakaparama randa kapasha ekeperiamanda, neema ya kumjua adui neema ya kumtambua adui, neema ya kumuona adui, neema ya kumshinda adui. Mashatata irakapasha induna makaba indina makaparaba iriabasatana makapa ekaparamandona makapa iriamashatata ekeperia masayamanda iramasoya makata ekoporia makata. Kwa maana neema ya Bwana imeshafunuliwa juu yetu mchana wa leo, imeshafunuliwa. Mashatakapa ekapariamandona makapa eketetete erakapashandanama iriamandona makapa ekapashatata ekoporia makata. Kila uliyekaa anza kusimama makatata. Tuitumie hiyo neema ya kuzifuata njia ambazo adui amezuia. Mashatata yandona makapa eriamasandona makata. Hebu anza kusema kinyume cha adui aliyekaa kwenye njia yako, kwenye adui rakababa, sema kinyume na adui wa njiani kwa damu ya mwana kondoo. Ekaparamanda eriamashatata ekaparabanda eriamasundo na makata. Hebu anza kumuondoa mashandanama, hebu anza kumuondoa ekapashata ekeperiamanda. Adui wa njia ya ndoa, adui wa njia ya biashara, adui wa njia ya huduma, adui wa njia ya afya yako, adui wa njia ya huduma yako, adui wa njia ya kazi yako, adui wa njia ya uzao wako. Shando na makapa ekeperiamanda, anza kumuondoa, anza kumuondoa makapa eria makapa, anza kumuondoa mekeparama endo na makata.
Enda kaparababa erianabashete yandokosata eriabashete.
Omba muondoe.
Leo nakuondoa adui uliokaa kwenye njia yangu eriabashata baba yandakosata. Leo nawapiga kila aliyejipanga kwenye njia yangu, njia ya biashara, njia ya kazi, leo nakuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, huu nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Leo naondoa mlima magonjwa, mlima wa biashara uliozuia biashara, aliyezuia biashara, aliyezuia watoto, aliyezuia huduma, leo nakuondoa, leo nakuondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Rabashete randokosata yabashababa eriandabashete, na wapiga adui wote wamejipanga. Imeandikwa, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Kila aliyejikusanya kwenye njia yangu leo nakupiga, leo nakupiga, leo nakuondoa, leo nakuondoa. Achia watoto, achia huduma, achia biashara, achia ndoa, achia kazi. Rabashete eriabandabakapaba eriandamasete, adui kwenye biashara, adui kwa watoto, adui kwa familia, amekaa kwa watoto, leo nakuondoa. Amezuia, amezuia. Ribashete randokosata, imeandikwa lizuialo lipo mpaka itakapoondolewa. Hebu ondoa aliyejipanga, lizuialo lipo mpaka itakapoondolewa. Leo naliondoa linalozuia watoto, linalozuia biashara, linalozuia maisha yangu. Arabasete aramandabashete eriakaparaba, adui wa njiani, adui wa njiani na kusababisha sambaa. Erabashete eriandamakoparaba eramandabasete, na waondoa waliokaa kama ukuta, waliokaa kama vizuizi, wamekaa kwenye biashara. Na ipasua bahari, na ipasua bahari inayozuia maisha yangu, anayezuia nisipite, anayezuia nisipite, leo na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu. Na waondoa mashetani wote, majini wote, mashetani wa baharini, mashetani wa nchi kavu, mashetani wa angani, wanaozuia maombi, wanaozuia maombi yetu kama maombi ya Danieli. Leo nawaondoa yule malaika aliyezuiliwa, leo nakuachia njia, hatua, achia hatua, rekaparaba randamasete, kwa ajili achia kusudi, achia kusudi la maisha, achia kusudi la maisha. Randamasete eriabashara Randabashetere, yandokosete, eriabasharaba, randabashetere, eriamandokosata, eriabashetere. Nafanya vita na ulimwengu wa roho, nafanya vita na ulimwengu wa roho, ulimwengu wa biashara uliozuiliwa, ulimwengu wa kazi uliozuiliwa, ulimwengu wa ndoa uliozuiliwa, ulimwengu wa watoto uliozuiliwa. Ramasete, majibu yangu kwenye ulimwengu wa roho yamezuiliwa, leo naachia, naamuru achia apite, achia apite. Randamasete, majibu yangu yamezuiliwa tangu nilipoanza kuomba, yule malaika aliyezuiliwa leo nakuamuru, leo naamuru waachie, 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 waachie. Raba riabasete yandokosata randamashetere eriabashababa randamasekete, njia yangu narudi kwenye njia yangu, rebashete, njia ya watoto, njia ya kazi, narudi kwenye njia yangu. Renamasete eriabashababa randokosata. Imeandikwa, lakini Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya Israeli. Yamkini kuna ukuta umezuia, umezuia maombi yangu, umezuia watoto, ule ukuta na ubomoa, na ubomoa, na ubomoa ukuta wa kazi, na ubomoa ukuta wa ndoa, na ubomoa kwa jina la Yesu. Achia nipite, achia nipite, achia nipite. Mageti Yote kwenye ukuta na yabomoa mageti yote kwenye lango rekaparababa eriabashete randokosata ebashababa arabandebebe erianamasata. Achia nipite, achia nipite, achia nipite, achia nipite. Nataka, nakataa wanaozuia, wanaozuia ndoa, wanaozuia watoto, wanaozuia kazi, wanaozuia biashara, wanaozuia huduma. Leo saba iraba eriakaporaba randamasete eriamandamashababa randokosata rabashete renamakapa eriabashando eriandama eriabashede randokosata. Achia biashara, achia, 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 achia. Maisha yangu sio haya, maisha yangu sio haya, maisha yangu.
Imana mama kapara baba yando na babo shimana baba irama kapara baba, achia njia yangu reka para baba, achia njia kwa damu ya mwana kondoo, achia njia hiyo, achia njia hiyo kwa damu ya mwana kondoo. Eba shatatarama randa kababa, njia ya watu wa maisha yangu, njia ya watu wa maisha yangu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Ema kapara baba riata kapasa irando koshatata ekeperia mandonama rakapasheteterema randa kapara baba yatoko shatakapa eratakaparamando rimurububu shatatayamanda. Katika jina la Yesu, hebu sema amen. Umpigie Yesu makofi makubwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, njia yangu iwe wazi, njia ya maisha yangu iwe wazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatuma moto kwenye ulimwengu wa roho wa njia zangu kwa jina la Yesu. Kila uliyekaa, kila uliyesimama, kila uliyezuia njia ya maisha yangu, njia ya baraka zangu, kuanzia leo ninakuteketeza kwa jina la Yesu. Ama uondoke ama uteketee kwa jina la Yesu. Lakini mimi sitatafuta njia nyingine, naitaka njia yangu, naitaka njia yangu, naitaka njia yangu. Achia kuanzia leo, kuanzia leo katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie tena Yesu makofi. Naomba sasa ukae. Haleluya. Naomba kila mtu sasa ukae kwenye kiti chako. Mwambie mwenzako omba bila kukoma. Haleluya. Maana yake ulivyoomba mchana huwa leo, endelea kuomba. Shindana na kila adui wa njiani, ukijua kila mtu ana njia yake hapa duniani. Haleluya. Nimalizie na andiko hili la Mwanzo sura ya 6 mstari wa 12 ukiwa umekaa. Nisome wa 11 na wa 12. Inasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. 12. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Aha. Kumbe kila mwenye mwili ana njia yake, na hiyo njia anaweza akajiharibia au anaweza akaharibiwa njia yake. Haleluya. Majeshi, majeshi. Hiyo njia, kama hiyo njia inaweza kuharibiwa, basi hiyo njia inaweza kuzuiliwa. Hasemi njia ya mbinguni, duniani, njia yake duniani. Ndio maana wewe una namna yako ya kupata fedha, wewe una namna yako ya kuinuka, wewe una namna yako ya kubarikiwa. Sasa hiyo namna ndiyo njia. Ikizuiliwa hiyo namna, maana yake njia yako imezuiliwa. Haleluya. Hebu sema amen. Shika sadaka yako sasa, tumtolee Mungu, na kisha nitamuomba Baba. Shika sadaka yako ili tumtolee Mungu.
Sadaka yako. Funika macho yako sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu nakushukuru kwa sababu umetuhifadhi katika miili hii, ukijua sisi wenye miili tuna njia zetu ulizotupa, na adui alikaa kwenye hizo njia, na wengine njia zao zikaharibiwa, mashimo yakageuka kwa kizuizi, mabonde yakageuka kwa vizuizi, na milima ikageuka kwa vizuizi kwenye maisha yao. Mungu, tunapokutolea sadaka zetu hizi, ninaagiza kila aliyekuwa dhaifu anashindwa kuiendea njia, kwa sadaka hiyo anayoitoa, Baba, naomba umjaze nguvu mpya ya kuifuata hiyo njia iliyokuwa imezuiliwa na adui, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa hai. Kabla wana wa Israeli hawajatoka kuiendea njia ya baraka zao, ukawaambia watoe sadaka mwana kondoo, kila nyumba ikatoa. Nasi Bwana tunakutolea sadaka tukiwa tayari kuifuata hiyo njia. Ndiyo kuna adui, lakini wewe ukiwa upande wetu hatakuwa na nguvu na tutamuondoa, hata simama mbele yetu tena, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hizi katika jina la Yesu Kristo. Na bariki kila sadaka inayotolewa mbele ya madhabahu yako Bwana, ikafanyike kwa sadaka takatifu yenye kupendeza moyo wako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Basi na tumtolee Mungu sadaka zetu.